Oya Balozi Kitaa, paza sauti yako, usisahau kusubscribe bana.
Hatimaye YouTube yalegeza masharti. Ewe kijana, mzee au mtu yoyote yule, unaweza ukafanya au ukaekeza kwenye YouTube na mambo yakawa poa kabisa bana. Vigezo vimeweza kulegezwa na Balozi Kitaa leo anakuletea habari hii kamili kabisa, ili uweze kuchagua moja kwamba unajikita au unajiingiza kwenye masuala ya biashara ya kimtandao wa YouTube. E bana, nikusogezee kitu hichi hapa kwamba siku ya leo YouTube wameweza kutangaza kwamba masharti ya watakaohusika kwenye kulipwa katika akaunti hii watakuwa na vigezo hivi hapa kwamba unatakiwa uwe na subscriber 1K, nikimaanisha 1000, na watch time, yani watch time, tunaposema watch time ni jinsi ambavyo watu watakuwa wameangalia. Yani ile miangalio ya watu inatakiwa iwe masaa 4000. E bana, hiki ni kitu ambacho ni kirahisi sana kama utafuata hizi njia 10 ambazo nakupa hapa, na utaweza kutusua kabisa na kujipatia masaa 4000. Bana, ili kuweza kupata masaa 4000, kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni hichi hapa. E bana, utengenezaji wa video zako. Tunaposema video tunamaanisha kile kitu ambacho watu wanakiangalia kuweza kukupatia wewe watch time au miangalio. Bana, swala la video ili uweze kufanya poa kabisa na watu waweze kukushabikia vizuri ipasavyo, hakikisha kwamba video zako zinakuwa na high definition, nikimaanisha high definition. Bana, cha msingi tu, hata kama umeshutia video yako kijijini, lakini inakuwa quality au high definition. Bana, nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Ukiingia kwenye mtandao wa Google Play au Play Store au App Store kwa wale wanangu ambao wanatumia iPhone, ukiandika breaking, yep, unakutana na app fulani ambayo itakufanya uweze kupunguza ukubwa wa video na ibaki kwenye quality ile ile. Bana, video inaweza ikaja mpaka MB 100 lakini quality ikawa ni ile ile. Kitu cha pili ambacho kinazingatiwa hapa ni kuto kukopi. Copying and pasting ni kitu ambacho hakihitajiki katika mtandao wa YouTube. Hakikisha vitu ambavyo unaviweka kwenye mtandao wako sio vya kukopi. Na kwenye ndani ya kukopi utakuta mtu kakopi vitu vingi sana ambavyo havina mantiki, mtu fulani kafanya. E bana, kuna kitu kinaitwa copy and writing. Unaposema copy and writing kwamba Diamond Platnumz ukaweka kwenye akaunti yako, basi YouTube au watakimute kwa sababu tayari kimesha be harassed, kimekuwa hira. Kingi ni kuzingatia copy. Kitu cha tatu ambacho tunatakiwa tu bana, YouTube hawapendi mtu ambaye anakuwa ni mchocheo, mtu wa kuchochea machafuko. Wewe unakuwa ni mtu tu wa kuchochea machafuko kwamba watu fulani wapigane, watu fulani wapigane kwa ajili yako. Yani unachochea tu bana. YouTube kitu kama hicho hawezi kukiaccept kabisa, na pengine wakakifuta. Sawa sawa bana. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakupatia watch time ni kitu hichi hapa, na ni kitu cha msingi sana. Hakikisha kwamba kazi zako unazishare kwa watu mbalimbali, ili waweze kukupata popote pale ulipo bila shida yoyote. Kwa mfano, unaweza ukawa na mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, na ukaanza kushare kazi zako mule, mambo yakawa bamba. Kwa sababu kwa mfano kama kuna magrupu ambayo yanaitwa Sub for Sub kwenye mitandao ya Telegram, maana ukiingia kule unashare kazi zako, na hakikisha kabisa unaposhare kazi na mtu unabana, usisubscribe au usiminye maandishi mekundu kama haujaweza kuangalia kwa muda wa dakika moja au kuendelea. Kitu ambacho hawataki kabisa kukisikia ni pale ambapo mtu ataangalia nusu baada ya lisali moja, hii subscription itakuwa haifanyi kazi. Na hii Balozi Kitaa kutoka 92.1 TBC Arusha.
Tukiendelea kukuletea maujanja leo. Wewe YouTuber ambaye unapambania ugali wako, siku moja uweze kulipwa. Yeah, bana, kitu kingine ambacho natamani kuwagusia na muweze kukifahamu ni kwamba unatakiwa uwe mbunifu sana, kuwa mbunifu yenye ubunifu ambao mtu mwingine hajafanya. Sio lazima wote tufanye kitu kimoja tu daku, kuna vitu vingine vingi sana vya kufanya ambavyo utakuwa vizingatie. Yote ya yote, YouTube inalipa mzee, YouTube inalipa kiroho safi kabisa. Yani bila kukuwekea roho kubwa au iyana wanasema. We cha msingi tu ni kufuata sheria na kanuni ambazo ZMC King nimekuletea makala kutoka 92. Ya, na nikwambie tu kwamba kesho tena tutakuletea vitu vizuri kabisa ambavyo vitatokea hapa hapa ndani ya Balozi Kitaa. Usisahau kwamba tunahusika sana na harakati za vijana kitaani kwao. Wewe cha msingi tu ni kusubscribe, yani kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata habari kede kede. Naitwa FMC King na hii